Breez Online TV, the world comes to you.
Sawa. Naomba usogee nawe.
Jamani, kwa kwanza nashukuru kwanza Mungu, wakubwa zangu shikamoni, wadogo zangu mambo zenu, au vijana wangu vipi? Namshukuru sana Rais wangu Magufuli, John Pombe Magufuli, kwa kunisaidia, kwa kuniangalia, na kadhalika madokta, manesi, wauguzi wangu kutoka Morogoro mpaka Muhimbili nilipofika hapa. Nawashukuru sana kwa sababu tulikuwa na hali ngumu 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 mno. Rais alikuja akatupa kiasi cha kadhaa cha pesa kama 500,000. Namshukuru sana, sina la kumpa ila Mungu na zaidi atampa. Nadhani moyo wangu unaniuma sana, tumepoteza watu wengi, marafiki, ndugu, jamaa, watoto zetu. Halikadhalika taifa limeyumba
Mstari.
kiustawi, ila tuliobaki sisi tunashukuru Mungu sana. Halikadhalika wauguzi wetu wa Muhimbili wametuhudumia vizuri, matibabu mazuri, madokta, manesi wanajali wagonjwa. Halikadhalika vyakula ni vizuri. Kwa hayo tu sina la zaidi ya kuongea, nashukuru Mungu.
Asante sana, asante sana. Naomba uje huku ili sasa sogea nyuma kidogo. Haya. Utasaidia. Utajitambulisha jina, unaitwa nani eh?
Naitwa Mikidadi Isa.
Unaweza ukasogea mbele kidogo.
Naitwa Mikidadi Isa. Jambo la kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka niko hapa, kweli kaleta heri. Na jambo la pili namshukuru Rais wetu John Joseph Magufuli jinsi alivyotufanyia, Mungu atamlipa. Mimi sina cha kumlipa. Jambo la tatu nashukuru hospitali yangu ya Morogoro jinsi tuliopata zama hii, tumeshirikiana nao vizuri mpaka tumekuja hapa Muhimbili, tumepata huduma mzuri. Mungu kweli atawalipa. Mimi sina cha kulipa. Ila jambo la nne nashukuru manesi, madokta mpaka wauguzi wa Muhimbili, kweli wametufanyia vizuri. Sijategemea kama tutapata huduma hii, ila Mungu atawalipa. Jambo la tano nashukuru Watanzania waliotuombea mpaka sasa hivi tupo hapa tumepona. Kweli nashukuru sana Watanzania kwa kutupigania hali yetu mpaka sasa hivi. Mungu nao atawalipa. Sina cha kuongea zaidi hayo.
Jamani, nafikiri inatosha. Sawa jamani?
Mwingine naye akiwa ndani bado anaendelea na matibabu, kwa sababu ya kupoteza chumvi chumvi nyingi. Of course hali ilikuwa inaendelea, tunaendelea kuzirudisha kwenye usawa ambao unaotakiwa, ambao kwenye mwili wa binadamu uweze kufanya kazi vizuri. Lakini kama kawaida na wagonjwa waliungua sana, kwa hiyo zile chumvi chumvi zilikuwa nazo zinaleta shida kurekebishika. Naye mfumo wake wa chakula, kwa sababu hizi zote zinafanya kazi, hizi chumvi chumvi zinafanya kazi mwilini kufanya mwili ufanye kazi vizuri. Kwa hiyo mfumo wa chakula ukashindwa kufanya kazi vizuri, akawa anashindwa kujisaidia. Kwa hiyo ilibidi atumpeleke kwenye chumba cha upasuaji, afanyiwe operation, tuangalie tatizo ndani ni nini. Of course tukalikuta, tukaweza kulirekebisha na tukamrudisha tena ICU. Anaendelea vizuri. Yeye sasa yupo kwenye chumba, kwenye wodi ya kawaida, hayupo tena kwenye chumba cha watu mahututi. Na kikubwa tunachosema kwamba waliobaki wanaendelea vizuri, na mmoja kama mtangulizi wangu alivyosema, yeye tunaangalia na wengine wawili, tunaangalia yupi kati yao mmoja wao ambaye tunaweza tukamruhusu. Kwa hiyo watakuwa watatu ambao tunaweza tukawaruhusu kwenda nyumbani leo, lakini wote Matibabu hayaishii hapa tunavyoongea. Matibabu ya moto huwa mara nyingi ni ya muda mrefu sana. Ni ya muda mrefu sana. Kwa hiyo hata kama mtaendelea kuwafuatilia hawa, mtawaona kwamba wataendelea kuja Muhimbili kwa muda mrefu, lakini sio kwa sababu wako kwenye hali hatari, hapana. Ni kwa sababu effect ya moto kwenye ngozi inachukua muda mrefu. Kuna makovu baadaye yatakuja, kuna wengine unaweza kukuta labda kiungo fulani kimekakamaa, ambapo hiyo ndio kazi yetu sisi. Kama kuna kiungo kimekakamaa, vile vile tunaweza tukamsaidia, tukakiweka kwenye hali yake, akaendelea kufanya kazi yake kama kawaida. Kwa hiyo nafikiri kwa ufupi la kwangu ni hilo.
Dr. Juma, na nyongeza, karibu.
Kwanza asanteni sana kwa kufika na ushirikiano mkubwa ambao mmefanya, na mengi yameongelewa na msemaji wa hospitali na mtaalamu ambaye anahusika na kutibu wagonjwa wa moto. Lakini kwa kweli mimi sina zaidi la kuongea la kitaalamu kwa sababu yote ya kitaalamu ameshaongelewa na mwenzangu, lakini ni kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye muda wote na dakika yote yule alikuwa akihakikisha kuwa hawa tunawapatia huduma, na alikuja kuwatembelea wagonjwa, na sio yeye tu, serikali yake yote, wote walikuja kuona wagonjwa na walikuwa wanawafuatilia. Mheshimiwa Rais alikuwa anawafuatilia hawa wagonjwa na kuhakikisha kila kitu tunawapa, na alijitoa yeye mwenyewe kama yeye kuhakikisha kuwa wagonjwa wanahudumiwa. Na sisi kama hospitali ya Taifa na wataalamu wote pamoja na mkurugenzi wetu, tukiongoza mkurugenzi wetu, wote tuahidi kuwa tutajitahidi kadri tunavyoweza ili tuweze kuhakikisha kuwa hawa tunawaokoa. Na sisi leo tunajivunia kuwa hawa wa 11 tunaweza kusema kuwa sasa wanaendelea vizuri na wako vizuri kama alivyosema mtaalamu. Na leo kidogo tunaona hawa watatoa ushuhuda wao wenyewe ili waseme nini alichokipata. Wizara yetu imefanya kazi nzuri kupitia Mheshimiwa Waziri wetu Ummy Mwalimu, mkurugenzi wetu Profesa Lawrence Museru, wataalamu wote, kila mmoja amefanya pati yake kama alivyosema mwenzangu. Kwa hiyo yote ya kitaalamu alichosema na mwenzangu, sina mengine, lakini pia ni nyie waandishi wa habari ambao mlihakikisha kuwa mnafanya kila kitu ili hawa waweze kupata huduma wanaotakiwa. Na nyie taarifa zenu zilisaidia sana, watu wamekuja kuchangia damu, mnisaidia sana, watu wamehamasika kuja kuwasaidia kile ambacho kinachoshindikana kama damu, ambayo damu ilikuwa muhimu kweli, lakini nyie waandishi wa habari ndio mliowasaidia watu kuja kutoa damu, na muda wote hakuna kitu chochote kile ambacho hawa wagonjwa walihitaji tukakikosa katika kuwapa huduma, na vyote tuliwapa, vyote tulivyowapa na vile ambavyo tuliwapa, kwa leo tuko hapa ili tuweze kuwa discharge. Kwa hiyo kwangu ni hayo tu, kwa sababu mengine ya kitaalamu mtaalamu ameshaongea. Kama kuna mengine tajibu, lakini tunafurahi, tungependa hawa wenyewe ambao ni wagonjwa watoe ushuhuda wao wenyewe nini ambacho wamekipata, ili mkipeleka ujumbe nye kama wataalamu, nye kama waandishi wa habari ambao mlikuwa mmekaa mstari wa mbele, mpeleke kile ambacho wanachokisema wao na sio sisi ambao tumewapa hizi huduma. Asanteni sana.
Asante sana. Sasa naomba usogee pale ujitambulishe jina.
Ili tuweze kuhakikisha kuwa hawa tunawaokoa. Na sisi leo tunajivunia kuwa hawa wa 11 tunaweza kusema kuwa sasa wanaendelea vizuri na wako vizuri kama alivyosema mtaalamu. Na leo kidogo tunaona hawa watatoa ushuhuda wao wenyewe ili waseme nini alichokipata. Wizara yetu imefanya kazi nzuri kupitia Mheshimiwa Waziri wetu Ummy Mwalimu, mkurugenzi wetu Profesa Lawrence Museru, wataalamu wote, kila mmoja amefanya pati yake kama alivyosema mwenzangu. Kwa hiyo yote ya kitaalamu alichosema na mwenzangu, sina mengine, lakini pia ni nyie waandishi wa habari ambao mlihakikisha kuwa mnafanya kila kitu ili hawa waweze kupata huduma wanaotakiwa. Na nyie taarifa zenu zilisaidia sana, watu wamekuja kuchangia damu, mnisaidia sana, watu wamehamasika kuja kuwasaidia kile ambacho kinachoshindikana kama damu, ambayo damu ilikuwa muhimu kweli, lakini nyie waandishi wa habari ndio mliowasaidia watu kuja kutoa damu, na muda wote hakuna kitu chochote kile ambacho hawa wagonjwa walihitaji tukakikosa katika kuwapa huduma, na vyote tuliwapa, vyote tulivyowapa na vile ambavyo tuliwapa, kwa leo tuko hapa ili tuweze kuwa discharge. Kwa hiyo kwangu ni hayo tu, kwa sababu mengine ya kitaalamu mtaalamu ameshaongea. Kama kuna mengine tajibu, lakini tunafurahi, tungependa hawa wenyewe ambao ni wagonjwa watoe ushuhuda wao wenyewe nini ambacho wamekipata, ili mkipeleka ujumbe nye kama wataalamu, Nyie kama waandishi wa habari ambao mlikuwa mmekaa mstari wa mbele, mpeleke kile ambacho wanachokisema wao na sio sisi ambao tumewapa hizi huduma. Asanteni sana.
Asante sana. Sasa naomba usogee pale ujitambulishe jina.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.